Hata akose mema ni kwa nini?
And the men of God normally think, for you to lack good things, what is the cause here?
Kumbe yeye amewaza mpaka Mungu amemfunulia.
Yet he has thought and God has revealed unto him.
Huyu Rimba vita vyote nyumbani mwake, hata si dada si sababu.
Rimba, all the war in the house. It doesn't mean his wife is bad.
Yaweza kuwa ana uzuri huyu,
He must be having some beauty.
yaweza kuwa huyu ana dhambi ya uzuri.
He must be having the beauty in his heart.
Kila saa mashauri ya dada, dada, na hata yeye hafanani na ubaya huo.
Every time they're counseling, my wife, my wife. And she doesn't sound to be evil that way.
Basi nikawa mwenyewe nimesimama kolamu ya kanisa pale, hii pale kwa hii reception hii bewa la wageni hapa,
So I was standing somewhere one day, down there, where we have the reception for the visitors,
ile pila iko pale kwa friji pale, naangalia huku, yeye akaja na huko nyuma huko, sijui kwa jamutu, lakini akaja.
the pillar next to the fridge. I was facing one side. He came from behind. I never knew one was coming behind me.
Alipofika hapo sikioni kwangu, mimi naangalia huku, naomba ndugu, huwa una vita kwamba dada ni mkali,
But he came next to my ear. I was facing the other side. Brother, you normally fight and say your wife is so harsh.
huyo mpole ulimuona wapi?
Where did you see the polite one?
Basi yeye hakusimama, akapita hivi.
He didn't stop. He went ahead walking.
Basi huo ukawa ni wokovu wangu huo.
So that was my salvation.
Haleluya!
Hallelujah.
Wewe kila siku wasema dada ni mkali, dada huyo mpole na hakuangalia nyuma, alisema hivyo na akapita, ndio huyo, na mimi sikumfuata,
Every day you say your wife is so harsh. Where did you see the polite one? And he never faced back. He said so and passed by walking. And I never followed him.
na ikawa ni wokovu kwangu kweli kabisa.
And that was salvation unto me truly.
Haleluya!
Hallelujah.